Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi. Kwa majina nani?
Jina langu naitwa Nelly GSM na natokea upande wa Tegeta, Hamasa ya Kaskazini. Ndio.
Umejipangaje kwenye hamasa kuelekea mchezo huu ambao unaofuata dhidi ya Real Bamako?
Mimi sina wasiwasi na timu yangu brother. Kama unavyoielewa Yanga da Afrika iko vizuri, haina kazi mbovu hata siku moja. Mimi naamini tunapata ushindi.
Ushindi wa magoli mangapi?
Ushindi wa magoli matatu tu. Nachohitaji mimi ni pointi 3 tu. Hata nishinde goli moja, nishinde mawili. Nachohitaji mimi ni pointi 3 ndio muhimu kwangu. Bas. Na naamini 100% timu yangu itanifurahisha. Naamini hilo, najiamini. Najiamini kwa mchezo unaokuja Jumatano.
Timu yako inaenda kufurahisha kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mpaka sasa hivi tunaona timu ikiwa na pointi 4, lakini Mazembe akiwa na pointi 3 ambaye ndio mpinzani we, yani ambaye ni mtu ambaye anaombea muda wote Yanga apoteze ili aweze kukaa nafasi ya juu pale.
Kwa kweli Mazembe kama wanatuombea Yanga wapoteze, swala hilo walisahau. Yanga sio Yanga ile ya miaka hii. Hii Yanga ya sasa, Yanga ya Nabi, Yanga ya wananchi. Tuko vizuri na tuna uhakika nini kitachoenda kufanyika Jumatano. Tuna uhakika wa pointi 3 tu. Tunachokitaka sisi ni pointi 3 kutoka Monaco.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana pale Yanga ungetegemea labda mechi hii angeenda kufurahisha zaidi kwa kutia kamba?
Katika wachezaji wote wa kwanza anayenifurahisha mimi ni Diarra Mdaka Mishale. Yule ananipa raha sana kwa sababu bila mlinda mlango hakuna kitu kinachofanyika. Sifa zake ziende kwake Diarra, akifuata bwana Fiston Mayele, bila kumsahau Akuba.
Yakuba ameshaondoka Yanga.
Hata akiondoka namkubali bado.
Unamkubali bado? Kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwake Yakuba?
Mambo mengi sana, mambo mengi sana amenifurahisha Akuba, mambo mengi sana. Hata kama hayupo lakini bado tunamkumbuka na tunamhitaji, huenda akarudi. Mbona Morrison aliondoka na akarudi? Hatuwezi kushangaa, unaweza ukashangaa amerudi kwa mapenzi yake na jinsi anavyoipenda timu. Kwa hiyo mimi mchezaji wangu hasa ananifurahisha ni Mayele pamoja na Diarra. Yaani hao watu kwa kweli wanaosha roho yangu.
Ukikutana na Diarra na Mayele leo utawapa zawadi gani sasa?
Mimi nina uwezo wa kwenda nao dina, kula nao dina. Uwezo huo ninao. Na uwezo wa kwenda kula nao dina na ninawa promise. Sina kazi mbovu. Diarra na Mayele, nipeni kitu ambacho roho inataka, nawapeleka dina.
Sasa mnacheza siku ambayo pia ni siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Pia Mheshimiwa Rais ana ile ahadi yake ya kila goli ananunua kwa shilingi milioni 5. Unamwambia nini Mheshimiwa Rais, na pia ikiwa ni siku ya wanawake?
Mimi namwambia Mama Samia asichoke, sisi ni vijana wake, Yanga wananchi ni ya kwetu wote. Na Mama Samia tunashukuru kwa mchango wake. Mama Samia alishindwa tu kuwafahamisha kwamba zile hela ni zinaenda kwa wananchi. Kwa sababu wananchi ni watu ambao wanafanya kazi na kazi inafanyika. Kwa hiyo hela zitaenda kwa wananchi. Kama mlivyoona TP Mazembe nini walifanywa na hela zilikuja kwetu. Umeona? Kwa hiyo hatuna kazi mbovu, tunamshukuru mama, amini kwamba wananchi hawatakuangusha.
Kuelekea siku ya Jumatano, pia siku ya wanawake, unawaambiaje mashabiki wa Yanga leo wa kike?
Siku ya Jumatano, siku ya wanawake. Mimi washabiki wa Yanga, piskali zote za Yanga na waomba mjitokeze kwa uwanjani, tujaze uwanja, tusherehekee siku ya wanawake duniani na ni siku yetu ya wananchi. Kwa mje kwa wingi, mkate tiketi kwa wingi. Usiogope, 3000 ni hela ya soda. Kwa hiyo usiogope, jitokeze, tuisaidie timu yetu. Kwani unavyojitokeza kwa wingi ndio ushindi tunapoupata.
Habari za wakati huu na heshima yako mkuu.
Safi sana ndugu yangu.
Kwa jina nikutambue kama nani?
Naitwa Abdallah Machare.
Kindakindaki, bila shaka shabiki wa Yanga.
Kindakindaki vile pia ni kiongozi wa tawi la Yanga Tandika Mwisho. Naam.
Leo mmefika kwenye hamasa mpaka sasa hivi tumeona mazoezi yanaendelea. Mmejipangaje, hali iko vipi, lakini pia nini ambacho mnakitegemea zaidi?
Nasema kwanza kabla sijazungumzia nini tunakitegemea, kwanza nitoe shukrani kwa uongozi wangu kwa kuandaa hamasa kama hizi, kwa sababu ndo faida ya kuwachagua vijana kuwa katika, wenyewe wanasema digital au hivi.
Kuwachagua vijana. Kwa hiyo hii hamasa tuliyokuwa nayo, naona hii tutakwenda nayo mpaka siku ya mwisho ambayo tutakutana na Real Bamako. Isipokuwa tu ukizungumzia kuhusu hamasa, tumetembea, tumehamasisha kama viongozi tunapoishi huko, tumeongea nao wanachama wetu, tumewaeleza. Nasema siku ya mchezo uwanja wa Taifa utatapika ule. Uwanja wa Taifa utatapika. Tumejiandaa kupata matokeo kwa sababu kama unavyojua kundi letu ni gumu. Mechi zetu zilizobakia za hapa nyumbani tunatakiwa tushinde ili tupate nafasi ya kuingia robo finali. Kwa hiyo kama uongozi wa matawi, uongozi wa klabu ya Yanga tumejipanga, nadhani tutapata ushindi mkubwa tujae kutokea toka tuanze kushiriki mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa. Sasa kuna mashabiki ambao wako mikoani sasa hivi wanawatazama, unawaambia nini ambao wanategemea kuja Benjamin Mkapa kuja nao kutoa hamasa kwa kushangilia timu yao?
Nawaambia kwamba wasikose, wasikose. Unajua mashabiki wa Yanga ni watu waelevu. Na mashabiki wa Yanga naweza kusema kwamba Yanga ina pesa mpaka mashabiki. Kwa hiyo hao watu wa mikoani unazungumzia, yani karibuni nchi mzima wameahidi kuja uwanja wa Taifa kuja kuujaza, kuanzia Dodoma, Songea, Sumbawanga, Rukwa, Mwanza. Huko Mwanza tena ndio kindaki ndaki. Kwa hiyo nasema uwanja utajaa bila kuwa na uwanja utajaa.
Sasa tumeona leo mkifanya hamasa hapa mkishangilia. Tutaka kujua sasa kwenye ile dimba la Benjamin Mkapa mtakuwa mnashangilia kwa staili hii kwa kuwa eneo moja au mtakuwa kwenye maeneo tofauti kwenye yale majukwaa?
Kama viongozi wa matawi tumewafundisha vijana wetu jinsi ya kushangilia. Unajua sisi wa Tanzania mara nyingi huwa tunashangilia pasi na tunashangilia magoli. Lakini kutokana na hamasa tuliowapa wanachama wetu, tumewaeleza kwamba tunahitaji tushangilie vipi. Tunataka tulizunguke jukwaa. Tulizunguke jukwaa kwa kushangilia mwanzo mwisho. Filimbi ya mwamuzi inapofiliza tu basi mwanzo mwisho. Hatutahitaji kushangilia pasi wala goli. Sisi tutaangalia ushangiliaji wa kuwapa nguvu wachezaji wetu ili mradi watufurahishe.
Kuna ile tatizo timu ikishafungwa au goli haijapatikana watu wanakuwa wanatulia wanatazama mpira baada ya kushangilia. Hilo nalo mjaliona?
Hilo tumeliona na haswa haswa kwa Tanzania hilo tatizo lipo kuliko wenzetu. Wenzetu nchi za Kiarabu wao hawaangalii kufungwa wala waangalii, wanachoangalia wao kushangilia tu. Lakini ili uliondoe ile tatizo iweje? Timu yako iwe mzuri, icheze vizuri, ipate matokeo. Kwa hiyo tatizo linaondoka tu. Haina wasiwasi, linaondoka tu.
Sawa sawa. Waambie sasa wananchi ambao bado mpaka sasa hivi hawajakata ticket kuja uwanjani kuangalia mechi, lakini pia wale ambao wanakuwaga hawana matarajio ya kuja uwanjani kwa kuogopa matokeo, huwa wanatulia nyumbani na uwezo wa kufika Benjamin Mkapa wanao.
Niwaambie tu mashabiki wa Yanga kwamba ili tunalolifanya tunalifanya la furaha. Kwa hiyo nikiwa kama kiongozi wa tawi na waasa wafike uwanjani. Wale wasiokuwa na uwezo basi wataangalia Azam TV, hamna kosa, lakini wale waliokuwa na uwezo wa kuja uwanjani na kiingilio kimewekwa rafiki tu na viongozi wetu. Kwa hiyo tuujaze uwanja ili tuwape morali na nguvu wachezaji wetu.
Swali kidogo la ndani ya mchezo. Jana tumemwona Clement Mzize akitia kamba mbili. Kuna labda kama mashabiki wa Yanga mngependa kuona Clement kwenye michezo kama hii anaanza kwa ajili zaidi kuweza kuimarisha kiwango chake?
Mimi nikiwa ni shabiki na kiongozi na mpira naujua, Clement mchezaji mzuri, lakini katika mashindano haya hakuna mchezaji wa kujaribu. Shanaelewa eh? Baada ya matokeo ndio unaweza ukajaribu, lakini unataka utie full nondo kwanza upate matokeo alafu utajaribu. Mzize mzuri, tunamtumainia mbele. Yaani yule ndo atakuwa striker wa Tanzania, atatuondoa swala la kukosa kufunga magoli, Clement Mzize. Kwa hiyo kwa pambano hili nasema kwamba kubwa kwake, kubwa kwake. Nataka tuwaweke ambao wale waliozoea mikiki mikiki ili tupate matokeo bwana. Kuna pambano la kujaribu sio hili. Naam.
Sasa tupe songi moja ambalo mnaimba pale kwenye hamasa pale.
Yanga ni masoja o, soja o, soja. Yanga ni masoja o, soja o, so. Makolo wamelala o, lala o, lala o.
Hao ni mashabiki wa Yanga ambao wamekuja leo kwenye hamasa na kama unavyoona wana furaha kuelekea mchezo ambao unafuata dhidi ya Real Bamako. Wamekuwa wana furaha kama vile ambavyo kama tayari siku zimefika au tayari washapata yale matokeo, yani pointi tatu za kuweza kuwafanya wanapata alama, kutimiza alama 7. Mpaka sasa kwenye kundi tunafahamu US Monastir ndio ambaye anaongoza akiwa na alama 7, anafuata Young Africans akiwa na alama 4, lakini pia anafuata TP Mazembe ambaye ana pointi 3 na Real Bamako ambaye ana pointi 2. Mpaka next time, mimi ni Babu Ali, nyuma ya kamera kwa director Yusufu, kila kitu kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni Ziali pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni pamoja na Kibada Kigamboni. Kuanzia saa 2 tu kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku kuna huduma safi kabisa zinapatikana. Watembelee kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex na kwa vyema sana. Lakini pia kupitia Instagram, kupitia Facebook pale ni kama @jrmtita_unisex. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ikifanyika hamasa hii hapa na ilikuwa ikiongozwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe. Kama umeona vile ambavyo wananchi wameweza kushukuru au kuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kuleta vijana kwenye idara ya habari na ambao wanaendesha hamasa kama hii. Till next time, endelea kuwa nasi, subscribe hapo chini, pia tufuate kwenye Instagram kama JRMtita TV na pamoja na TikTok na pia Facebook kama J&R Mtita TV. Yusufu, twenzetu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.